Mimi ndiye mwanjilishi wa kanisa la Kisima cha Uhai pale Magenche, na tunashukuru Mungu for those 13 years. Tumeona Mungu akitenda na nimeona Mungu akinyanyua watu ambao hawajielewi, kama vile unasikia Recho anasema ya kwamba hakuna mtu anakujaga dunia hii bila sababu, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya ile kazi ambayo Mungu ametia ndani ya maisha yangu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wewe siku ya leo unanisikiza. Naomba tuandamane pamoja siku ya leo tunapoenda kusikia neno la Mungu. Najua tutaambatana na ninajua kwa neema ya Bwana utaweza kubarikiwa. Nasemanga nikihubiri ya kwamba wewe mwenyewe ujitafute, kwa sababu ni all about kujitafuta. Nasemanga dunia hii ni kichaka ofasia, na usipojipata unaweza kawia sana na unaweza kaa mahali pamoja sana. Na leo kile kitu nimeona cha muhimu sana Reverend Rahab umefanya. Hao wadada maybe waweza kosa kujua kile umefanya, but katika ulimwengu wa roho kuna hatua umekanyanga mbele. Nasema kuna hatua hata mahali uliacha boma yako. Where is my brother? Hii microphone unajua my voice nasemaga inakuaga amplified. Can you nakuanga na voice iko nini katika jina la Yesu. Nasema vile uliacha nyumba yako si hapo utaipata. You know I'm a prophet. Yeah, tujadiliane hapo ya kwamba I'm a prophet, na nikisema imetimia. Mahali ulikuwa kwa kazi yako si mahali utakuwa. Hiyo exercise imefanyika. Nasemaga we are spiritual, we are spiritual being. Sisi ni watu wa rohoni, lakini tunaishi dunia hii ya in the physical world. So anything that you do here on this earth, it is very spiritual. So hiyo exercise imefanywa, imesemekana na mbinguni imetoa ushuhuda ya kwamba maisha yako si kama vile tena, katika jina la Yesu. Na utaanza kuona mambo ikibadilika, na ukiwa mama wa kipekee. Am I talking to women? Am I talking to ladies? Yeah, ya kwamba kuna hatua umekanyanga na maisha yako nimekuombea leo. Isikuwe tu ni alama umewekwa ya kusema ya kwamba you are here. And all the time the man and woman of God wana minister, that word has to come to you because you bear the mark. Na sio kusema wengine sisi tunajiandaa ya kwamba usione na usiongee kama unaona tuliona group mbili mahali hapa ya kwamba wengine wanasema, especially wa kiongozi wa ibada leo alikuwa in the opposition. Hey, tumchapie makofi mazuri, anaongoza na alikuwa kwa opposition. Yeah, na tunaamini ya kwamba hakutakuwa na mama kama huyo. Yes, katika jina la Yesu. So thank you so much. Muendelee hivyo hivyo na mkue. Na hata hivyo Reverend amesema 200. Nimesema ikuwe 500. Na kile ofasia nimekaa hapa pale nikaangalia nikaona. Unajua napendaga kukuambia kwa sababu hii si size ya kanisa lako. You are growing. You better know that. You are growing katika jina la Yesu. So uongozi wote wa hii kanisa, najua tuko hapa kwa sababu mlisimama. I salute you in Jesus name. God bless you so much. Mnakumbuka tuko na kongamano ya mama, na katika dhimu hata nilikuwa nimefikiria fasia ya kwamba I'm not ministering during the service, ya kwamba maybe ni kwa wamama tuko na conference saa 8, na ninakuomba tu usijaribu kuenda kwa sababu kile kiko kuna kitu utakamata. Na leo kuna mama anafunguka. Unajua anasemaga sio kuhubiri tu kuhubiri, but nowadays because of the situation ama majira ambao tuko, we preach the real life, maisha kabisa ya ukweli ile mwanadamu anaishi siku ya leo. Pastor, ile maisha, so you know we are the people that are living in the end time. Tunaishi nyakati za mwisho na tunaongelesha watu ambao wanaishi. Kuna shida zilikuwaga na akina Moses. Sisi hatuko katika majira ya Moses, hatuko katika majira ya wale walikuwa akina Dorcas those times, but maisha ambayo na shida na challenges ambazo zinakupatia mtu wa siku ya leo, huyo ndiye tunanenea siku za leo katika jina la Yesu. So usikiwe nimemkaribisha tunapoendelea kunena na dhimu yetu ya conference ama ibada ya leo ilikuwa imetoka katika 2 Timothy. 2 Timothy, tukiweza kuwekewa tutashukuru.
2 Timothy verse 2, chapter 2 na 21. Lakini tukirudi hapo nyuma kidogo, tuko pale wadhini 2 Timothy ilikuwa 21, lakini it is good. Na nikaiangalia, nikisoma nikarudi nyuma, nikataka kujua kile Paul alikuwa anaambia nani? Anaambia Timothy. Kwa sababu hata ukiona wakiweka hiyo theme ni kumaanisha kuna kitu wanawaza. Na nikasema I will not go away from the theme, kwa sababu kuna kitu ndani yao. Wanasema this is a larger house. Wanasema hii ni nyumba kubwa. Hamsikii? Wanasema kama vile Paul anaambia Timothy, in a large house kuna vessels. Na tumeona wakivuka vitambaa. Tunaona wazee wetu wametulia kwa sababu kuna kitu kinatendeka. So ukianzia soga nyuma 15, nikasema nitafuruta nyuma ndio niingie kwa ile neno, nitakuwa haraka sana na ninajua okay, enda 15, enda 15 tunasoma pamoja. Aha. Be diligent. Si tusome sisi wote. Aha. Rightly dividing the word of God. Twende haraka, twende haraka, my friend. And idle babblings, for they will increase to more ungodliness. Tuendelee, tuendelee. And their message will spread like a cancer. Imagine. Hymenaeus and who? Eh? Philetus are of this sort. Ni watu wa aina gani? Watu wa aina gani? Eh? Watu wanafanya nini? They babble. Na tumeona hapa, hiyo ni mchezo mmecheza. Tumeiona hapa. Kuna wale wanaagree na kile pastor anasema na kuna wale hawaagree. So they are just there. Tuendelee, tuendelee. Who have strayed concerning the truth, saying that the resurrection is already past. Hey, mmeambiwa mjengo imeisha. Mmeambiwa kutoa kumeisha. Angalia neighbor, mwambie wewe usiniharibu. Overseer na hubiri vile nahubiriaga hivi. Usiniharibu, huyo neighbor asikuharibu, si ndio? We who have strayed concerning the truth, saying that the resurrection is already past, and they overthrow the faith of some. Kiongozi alikuwa anapoteza watu imani. Ni wamemaliza injili. Injili hiyo ndio theme ya yetu, ni theme ya kutoka the office. Praise the name of the Lord. Nevertheless, ukisikia nevertheless, haidhuru. Si useme haidhuru. Haidhuru, the solid foundation of God stand. Hata kama watakuwa wanatupa, wanaongea na wanazuilia, nevertheless, I said nevertheless, the foundation of our God, the foundation of CCM, nasema the foundation of your life, it will still stand. Itaendelea kusimama. Na ninaomba maneno ambayo ninaongea, take it as a prophecy. Nilinaambiaga watumishi, watu wa Mungu pale, ya kwamba Mungu anatujibu by three things, three P's. Anatujibu kwa sababu ya unabii ile alisema, anatujibu kwa sababu ya ahadi zinaitwa promises, na anatujibu kwa sababu ya nini? Ya principles. Kanuni yote ameandika kwa neno lake, anatujibu. Kwa hivyo neno likiachiliwa lazima litajibiwa. Praise the name of the Lord. Na ninaamini ya kwamba naongelesha CCM watu wa imani katika jina la Yesu. Kwa hivyo misingi, even before Overseer was born, the foundation of CCM was there. Mbona mnashangaa? Kwa nini mnania sisi? CCC kuna ingine ilikuwa imepangwa na ilikuwa imewekwa hata before kuja hapa, ulikuwa umechorewa uko hapa. Kwa hivyo wacha kutoroka toroka, because wewe ni wa wapi? Tiga gutinda ũgĩthiĩ.
Uliza. Before the foundation, waimbaji wa hii kanisa lilikuwa limejulikana, inajulikana. Even before Rahab upate huu jamaa, ilikuwa imechorwa. Na hata kabla ufuge wa mama vitambaa ilikuwa inajulikana. Tuache kukuja kanisa kama hatujulikani. We be known before the foundation. Ephesians chapter number 3. Nasema before the foundation of the earth, kila kitu kilikuwa kimewekwa. Na leo nimekuja kusema yule amechelewa kufika mahali hapa na anafanya vituko na huko, ama ameenda kanisa ka wenyewe. Leo nasema tunawangoa kule, ni kuwatoa na kuwaleta hata kabla wafike, muamini wamefika. Utaanza kusikia every Sunday kuna wageni 10, mjuage tumewang'oa. Because even before the foundation of the earth walikuwa wamekusudiwa wako wapi? Wazee ambao hawajafika. Hey, before the foundation it was known this church, this altar will be here. So kuchuka, tutastuka nini? Ni nini inatustua? Because it was there. Wazee haro. Guy, wazee haro. Hata before ukuje, ulikuwa unajulikana utakuja. Chairman before kukuwe na hiyo. Oh, chairman. Na leo ninakuombea miaka mingi. Nasikia ndani yangu. Uishi miaka mingi. I love your heart. Sikujui na sijai kuona, lakini hati yako iko sawa. Mungu akupe miaka mingi. Praise God. Hallelujah. My person yako wapi? Having this seal, the Lord knows those who. Rĩu nĩkĩ? Nĩkĩ ũkoragwo na thĩna ũũ? Kwani tunakuwa anajua wale walio wake. Anajua. Siku moja nilikuwa najiangalia nashindwa. Kwa nini Mungu hakuweka kikanisa moja? Kimoja kikubwa. Tunafanywa ati wewe umeitwa, ati mimi nimeitwa, ati Ofasia ako na huku Matasia, ati mwingine akawapi? Sasa angeweka kimoja. Tuwa tunaenda Kisabina. Unaona Kisabina? Ile Kisabina ya huyu jamaa. Tutamuuliza tukifika huko tutamuuliza how did you handle? Kuwa mpaka na wanyama ndani ya kanisa yako. Sasa umeanza kwenda kwenda kwenda. Ulimanage aje Nuhu kukuwa na, kwa sababu hata kwa kanisa hata saa hii kuna mtu anafikiriaga kisimama hivyo, yule mama nikimpata ako na roho ya naelewa, kuna roho ameikiwa nayo. Watu hawajuagi hiyo revelation. Sikuwa nimeenda huko, sikuwa nimeenda kwa Nuhu, lakini nafikiri mmeelewa kile nasema. Kusikuwa na mtu ako na roho ya unya. Ukiwaita waingie, au unasikia nani Chere alikuwa anasema wanaongea, au wako na roho ya hiyo. Praise the name of the Lord. Nasikia mmepotea lakini mtarudi kwa jina la Yesu. So, and let everyone who names the names of Christ depart from iniquity. Yule yeyote ambaye ameitanishwa na jina la Yesu atorokee nini? Atorokee dhambi. Nevertheless, the solid foundation. Umerudi nyuma. But in a great house like this, there are not only the vessels of gold and silver, but also of wood, clay. Eh? Si usome na useme uko wapi. Unajua hii verse ni ya pastor wenu. Mimi aliandika na mimi ni so. It was in the theme, by the way. Maybe hata hakujua. But in the great house there are not only vessels of gold and silver, but also of wood and clay. Imagine. And some for honor and dishonor. Angalia neighbor, hata usimuongeleshe, muangalie kama anakuaga mtu anaweza heshimika.
You know honor. Kwa sababu umeoshwa na umejiosha, umetakazika, umekataa dhambi, umekataa umang'aa, umekataa hypocrisy, umekataa chuki, umekataa matunda ya mwili ambayo tunaiona katika Galatians 5. Umejiosha. Unajua chombo cha clay utakipata tu kinatumika ovyo. Na ya nyasi nayo nakwambia uko hapa na you are vessel. Lakini nakwambia moto ukikuja unachomeka. Ni wale wanasemanga mimi hiyo kanisa hiyo. Oh, because anachome mimi hiyo church. Alafu ukikua clay unashindaka ukishikiliwa usianguke, juu ukianguka ukimkwasa, hapana, ukimkwasa anavunjika, ni kama umeangushwa. Angalia neighbor tena, huyu ni yule anatorokaga ama ni yule mna shida huku ukishikilia? Ati usiongee kama wacha niuse usiongee hiyo huyo Kariuki akiwa juu kai atatoka kanisa. Yaani ushindage ukinogia muhunjia, una shida ukichokesha mchungaji. Hamjai kuwa na mtu kama huyo. Kwetu kunaye. Na shida ukishikilia kwa sababu atavunjika. Na ni kazi ngumu kwa wachungaji, hata kwa leaders. All the time unazuilia. Pastor, kwani unasikia kikitu? Unazuilia asianguke. Na kama ni wewe unakuaga na hiyo, sema shetani ashindwe. Sitapea pastor kazi ngumu tena. Saa yote hata kakitu hakawezi tokea. Ati mchichuke unani asisikie. Leo ninaomba utakuwa unaisikia na utastahimili. Because hauko game park, hauko na wanyama. Unaishi na nini? Unaishi na watu. Na sometimes najiulizaga kama kwetu tumezaliwa tukiwa wengi. Na ninaonaga saa zingine my mother is about 86 years. Ninaonaga anatukodolea macho atakiwa hivyo. Ananiangaliaga saa. Made by saa ngapi ukuwa umefika? Na saa hii hapa najichocha nikiwahubiria. Na ukose kwenda. Ukose kwenda. Sasa huyo ni mzazi. Unaona mwingine anakuja analetwa juu na hahami. Mi hata kuna mmoja tumekujanisha naye juzi. Kamuuliza kwani huku hama? Madhi alikuleta hivyo na huku hama. Lakini wacha tukuje in the house of God as a family. Hii matatizo lazima ikue. Because we are one family. We are one family. Ninasikia bigu inafanya kitu. We are one family. Sisi ni watoto wa nyumba hii. We are children of this house. Na tuko watoto tofauti. Kuna watoto wanaweza iba. Hao ni wa mama moja. Ndio unaona wanakuja, kuna kikundi naiba kwaya. I love kwaya sana. Unaona hiyo ni familia moja, ni watoto wanaiba kwaya. Hiyo ni familia ingine wanapenda maombi. Hao ni wengine ni kikundi ya pastors. Wao ni wengine ni hospitality. Wengine ni technical team. Wengine ni, simuniambie, ni watoto wa nyumba moja. Na kama umeletwa mahali hapa, ingia kwa hiyo kikundi na usiende kukua nyasi. Usiende kukua mawe. Hey, kanisa ikue. Tunangojea mpaka shetani achukuage poker point. While kanisa ilikufiwa na Mungu mwenyewe. Praise the name of the Lord. Therefore, if anyone cleanses himself from the wrath, utakapojitakaza na hiyo makasiriko, hiyo bitterness, disloyalty, utakapojitakaza, hey, he will be a vessel of honor. Hata unatolewa nyuma automatically. Huyu dada hawezi nini? Kaa nyuma. Unaletwa na kabai. Because umejitakasa. Ukiona ubebewi na hata uletwi mbele. Hata nyinyi wote mkikuja mbele, inaweza kuwa sawa. Unaona huyu mtu tunamheshimu. All the time unasikia vikundi kienda mahali ati kama ai.
Kama apostoli yako hapo, mtu anasikia gafi. Hujai kuona mtu akiwa kwa kikundi fulani, hata watu wanacheka automatically. Na akisema haendi, hakuji, mnasikia aje? Kwa sababu huyo mtu ni mtu amejitakaza na amejifix na amefit. Angalia huyo mnakaa pamoja. Najua sasa akili zenu mikosi nyinyi ni manabii, mnaanza kuangaliana. Praise the name of the Lord. Mnajuana. Hallelujah. Na kuna mwingine utasema Reverend, unaenda kutembelea hata nyumba haioshwi. You don't have to bother sana. You don't have to. You don't have to cook so nice. You don't have to. Because akikuja hanaona. Hanaona. Lakini kukisemekana fulani anakuja. Hey, unaona chapati, oh, horo. Ati mnaanza kuulizana na atakaa wapi? Atakaa wapi? Hey, nani atamserve? Si kila mtu anakuserve. Because you are vessel of honor. Am I talking? Nani anasikia mawe? Msirushe mawe sana. Ninasikia tumawe tuwili tutatu. Lakini nitatuhepa. Ai. Ai, kutuhepa nayo nitaihepa. Mwanani agosho. Praise God. So sanctified and useful for the masters. Master prepared for every, underline every. Ninasema underline the word every. Unajua sasa kuna mtu namwambia wewe ndiye wa hospitality, wewe ndiye utafanya. Unapata tu kama katoto ka Sunday school kako na shida, anasema yeye si wa Sunday school. Every watu wa Mungu mko kwa nyumba, overseer anaweza ita yule ako nyuma hubiri. You be prepared for every. Ni kama mshiki. Every. Haujawekwa kwa kwaya permanently. Haujawekwa kwa intercessory. Ati wewe waweza umwa pale na uhubiri. Because you are prepared, umejiosha kwa sababu ya kazi nini? Kazi njema. Na ndio naonaga yaweza fika kikundi cha sana sana tuseme cha fellowship za wamama. Unaona mama na because hajioshagi, hakuagi ready. Umwambie wewe ndio Sunday ndio utaridi, I mean Tuesday ndio utaridi nini? Ndio utaridi prayers, uko na prayer number 2. Huyo mwanadada anaweza kosa kukuja. Anaweza jifanya kuna mtu wao mgonjwa. Anaweza kwaswa. Yaani unaona hayuko ready, please. Kwa sababu ya nini? Kuna vitu zingine zinakaa ndani yako hujawahi kuwa prepared. From today in the name of the Lord, kuwa tayari. Paul anaambia Timothy in season and out of season, kwa majira yote, kwa majira yote. Therefore, if anyone cleanses, jioshe, from the latter, he will be a vessel of honor, sanctified and useful for the master, prepared for the good work. Tuendelee hiyo, twende hiyo ingine. Free also youthful, hizo zote. Endelea kusoma. We at your own time. Kwa sababu this is a larger house. This is a larger house. Praise the name of the Lord. Now wacha niweke kifuniko na yangu sasa. Kwa sababu you are a vessel. Wewe you are a vessel. Na wewe ndiye Paul anaongelesha siku ya leo ya kwamba ujioshe ndio uweze kutumika kwa hii kazi njema. Lakini nitataja vitu vinne ambazo, hey, sasa ninataka mawazo yenu ikuje. Vitu zinne ambazo zinaua vessel. Four things, na zinakuwaga mingi. Zinaua nini? Vessel. Nani ako ready kusikia hizo nne? Na ukiendelea utajataje? Utajataje?
Kuna vitu zinaua vyombo, na chombo ni wewe. Si hivyo inatajwa ya nyasi ya clay, ni wewe, na ninajua kwamba unajua ni wewe. Lakini kuna vitu ambazo zinauaga hizi vessel. Badala kikuwe chombo ambacho kimeng'ara na kinatumika kwa kazi njema in the house of God or in the kingdom of God. Ukijiosha sana, sio tu kutumika hapa, unatumika hata kwa ufalme, the kingdom of God. Like now, hata niweke hii microphone nipatie Pastor Rachel, I'm telling you, overseer, you deliver. Sio tu kumwandaa akae hapa kwa four corners. Unatumwa mahali hata ukasimamie kanisa kwa sababu umejiosha, lakini unawezekana ukawie kwa kanisa na ukui, huendelei, usogi mbele. Leo ninaongelesha vessel. Am I talking to vessels? Yes. Unakaa miaka nenda for 15, nimesikia 14 ama 15. Yeah? 15 years na huwezi ongoza maombi ya ushirika. Hauwezi hata kukuja uchukue hii kiondo ya sadaka upeleke mahali niliona ikipelekwa. Hauwezi somesha Sunday school for 15 years. There is nothing you can do. We need to do something. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So kuna vitu ambazo zinafanyanga hii chombo ikufe. Na ya kwanza ikiwa ignorance. Andika namba 1, ignorance. Na kama kuna kitu ambacho kimeharibu, ignorance. Kuona, yani hata ukiitana ushirika unaona tu huyo mtu, yani anasikia tu kuna kitu kiko ndani yako na unasikia tu kabisa, unasikia tu kabisa. It's not like hiyo matangazo imeletwa kwa screen, you are not part of that. Haujai kusikia hivyo watu wanakaaga, hata matangazo uweke ni kama ni ya some people. Ignorance ni refu kukuliko na ni nono kukuliko. Imagine anything that is spoken, mpaka umeignore, mpaka umezaa watoto wanakaa waite ignorance. Uwapatie ignorance. Because it has become the first killer of the progress, the first killer ya watu kutokuendelea, kanisa kustagnate, familia kutokubarikiwa. Nasema ignorance. Na ni kitu hata uwezi, unajua watu wanasemanga hata usherati, maji ni ignorance iko mbele ya usherati. Because ni ignorance inafanya ufanye nini? Ukafanya usherati. Ni ignorance inafanya ukakunywa pombe. Ni ignorance inafanya usegenye. Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. Are we together? Yeah. Number one ya kuua chombo ni ignorance. Bwana asifiwe. Hebu tuwekee 1 Peter 2:15. 1 Peter 2:15. Ignorance. Na it is the root of all sin. Na tena inakufanya usafi. Ignorance ndio imefanya watu dunia, lakini dunia mzima we will suffer. Inakufanya you be separated with God. Ignorance. Unajua hata huyu mzee, wazee munisamehe. Kuna kongamano ingine ya overseer niliitwa nikahubiria wazee ofa. Na nilimanage, Mungu nisaidie. Na kuambia unaona tu, unaona Adam ni ignorance. Analetewa kitu mzuri alafu anaenda kushida kisenene kawateneke akake. Agado, akanimutumia agado, agado. Wamama ni wagufu. Leo ni siku ya wamama. Lakini ukicheza na wamama, ai, utajipata mzee ai. Hey, uombe tu pewe mke mwema, umepata kitu jema. Lakini upewe nini? Tuende pale kwa ignorance. For this is the will of God, that by doing good you may put to silence what? The ignorance of who? Na usikuwe ni wewe.
For this is the will of God. Hii ni mapenzi ya Mungu that by doing good you may, by doing good inashikanishwa na kufanya. Kwa hivyo for you to kujua ya kwamba you don't have ignorance, lazima kuwa kuna kitu unafanya. Hiyo ni kama ushiki. Si tumetangaziwa? Hata mimi niko na hiyo matangazo ya Bishop Mumo na nitakuwa mstari wa kwanza. Praise the name of the Lord. Imetangazwa, lakini si kama wewe, ni kama kuzibia kama Wanaisraeli. Biblia inasema walisikia Mungu masikio, na ndio kila wakati walikuwa wanarushiwa maadui, awatese, wateswe na maadui waweze kumrudia Mungu. Ambia Bwana, kama kuna kitu kitakufanya useparatiwe na Mungu, na all the time kwa church unaona kama unaonewa ama hupendwi, it is because there is another thing. Kuna another foreign thing that is living within you. Ambia Bwana, nisaidie, Mungu nisaidie tu, nisaidie tu. Bado mnanipenda ama nifanye hivyo? Yeah, tuondoe ignorance. It is the root. Na it is the will of God. It is the will of God that by doing good, nataka the CCM, we be people that are doing good. Please. Tuondoe ignorance. Na watu wengine tunachelewa, tunaseparatiwa. Imagine kama saa hii Reverend Rabu alikuwa amesema yeyote atakubaliana na what I'm doing, nitapeana 10,000. What happens? Mekajo ingekuwa kwa hao walikuwa na nini? Hivyo ndivyo in the kingdom of God it looks like. Ya kwamba unapata wewe kila siku unakaa, although sitakai kusema chameleon as slow as chameleon, because tunasemanga as slow, chameleon kanaenda pole pole, but it has compound eyes. Ikisimama hivi, saa zingine anasemaga intercessor akae kama hiyo. Anasukusha macho. Anajua wakati wa kuchange ka. Anasukusha kila mahali, akiangalia hivi anaona nyuma. But anasema is a slow. But na yeye ana macho yake inaona kila upande. Praise the name of the Lord. Yeah. By doing good. By doing good. Usikaage kama mtu amesahaulika in the family of God's people. Just because you are slow. You are slow to detect the season. I was preaching another time in Twara. Na nikaambia watu, acha nikwambie. If there is something that you make people to ignore more, ni social media. Social media. Na kila mmoja ako social media. Vitu zinatendeka huko, maongeo inafanya. Hey, tuibe hii wimbo, inaibwa. Let's not become ignorant of the season. Tuelewe ya kwamba after this, after hii mambo yote na inaongewa, ni season gani tunaingia. So understand women ministry in this church imeingia hatua ingine. Let us not ignore. Let us continue in doing good. Na najua in the due time. Na acha nikwambie, mimi sikuwa najua kuna vitambaa. I didn't know this. In fact, I knew I was preaching in the conference. But I thank God that everybody in the house, let us continue to do good. Let us not rely on ignorance. Kuna baraka zinakupita, zinakupita. Kuna mambo mazuri inakupita. Kuna visitation inakupita. Let us not become ignorant. Watu wa Mungu, na waomba. It is the fastest killer of vessels. Sometimes hata nilikuwa naambiwa unaongelea, Mungu anakuongelesha. Imagine na siku hizi hata God huongea. Hiyo tutaisoma kwa conference. Mungu anaongea. Lakini wewe unajua tu God ameongea. Lakini inakaa kama haja. Please, si tuongee. Mungu amekuongelesha, lakini nakaa hujaongeleshwa, una ignore. Overseer anaongea. Si kama ameongea. Mungu wako amekuongelesha, si kama. Tumekosa kwenda hatua kama mwili wa Kristo Because of ignorance. Kuignore tu. And kama kuna kitu Mungu anapenda ni growth. Hapendi stagnation. Hapendi mtu brikimo. Hatakangi mtu ambaye haendi juu. We need to grow. Praise the name of the Lord. Na tutakuwa tukiondoa hiyo kila of ignorance. Please. Tutakuwa. Na naona hii kanisa ikienda mbali. Tuondoe hiyo. Hata wewe unajua tunakuwaga na father, mother and children. Na wakati mmoja wa hao watatu wa ignore, akuwe mtu wa kuignore, hiyo family haikui. Naona mzee ukiongea kitu ni kama hasikii. Ukimwa mama anaongeleshwa ni kama masikio iko wapi? Tena watoto waweza kuwa na ignorance. Hiyo familia ikoje? Kuchelewa nayo hakuna. Hakuna kukua. So let us walk. The opposite of ignorance ni wasomi. What is the opposite of ignorance? Response. Let us respond. Praise the name of the Lord. Na Mungu atatubariki. Because of the time, let's now we go number 2. Number 2, prayerlessness. Hey, watu kwa kanisa haiombwi. Kai, Mungu wangu. Eh? Kanisa haiombwi, overseer, it is the church that is fainting. Unataka kuona kanisa hii haiombi? Church haiombi. It is the church, a family that is not prayerful. Once you are not a prayerful person, you are fainting. You are fainting. Hiyo siri nitaiongea kwa conference. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu maybe tuweza kosa kuwa na wengi wenu, when you are fainting, when the church is not praying, it means maombi ndio inaleta vitu mpya. Maombi ndio inaleta mambo mapya kwa jamii yako. Maombi ndio inaleta mambo mapya kwa maisha yako as an individual. Usikie mtu anafunguliwa milango mara kwa mara, ni maombi. So kama mtu a vessel is not prayerful, lazima itakuwa ya nyasi. Mama, lazima utakuwa wewe, kwa sababu uombi kila siku una shida kushikiliwa vizuri, usifujike. Yaani unatesa wale wanaishi karibu na wewe. Prayerlessness. Unakuwa a vessel that is fainting. A vessel that is fainting. Si useme sio mimi. Yeah. Inaua. Unasikia mtu anaambiwa twende maombi, ni kama you are not, si wewe, kwa sababu ulianza na ignorance. Hata kwa prayer room hauonekani. Kwa prayer session hauonekani. It is a fainting family. It is a fainting individual. Na kile kinakosekana, vitu mpya zinapotea. Why umekuja come up with this practice ama procedure ya kufunga vitambaa? It is because you are praying. Na hii ni kitu ita unfold mambo mingi. Itapea wamama discipline. Imeona mkiwekwa discipline. Hiyo ni discipline. Kama hatutakuja na vitambaa kwako, kwani what does that mean? Na ni vizuri. We are one family. Praise the name of the Lord. Hey, nasikia tu afadhali ukae nako. Kaa nayo. Kaa nayo. Wacha hiyo kitambaa ukae nayo. Wacha hiyo kakepu. Hata msichana wangu ameniambia join na hapa nje. Hiyo kepu ni poa mom. Kasema nitakuunganisha na Rahab. Udugwe moja. Amekapenda by the way. Praise the name of the Lord. Lakini kameopewa. Hey, Mwathani agocwo. So nimesema namba 2 ya kuua vessel ni nini? Prayerlessness. Ukitaka kujua wewe you are a vessel that is dying. You are a vessel that is fainting. Na wewe ugoje, hakuna kitu kizuri kitazaliwa kwa maisha yako. Na usiwe unanuguna. Ukisemanga, unajua those are the categories of people that says, should I say? Niseme. Hao ni wale watu wanasemanga, hii maombi ya overseer siku hizi hii ni kama haifanyi nini? Maombi ya nini? Ya overseer haifanyi kazi. Kwani hey, hata maombi ya overseer, unajua kama kuna watu wanateseka ni mapastors.
Unaona mtu hata yuko tayari. Hata Yesu alikuwa anauliza mtu, do you have faith? Uko na imani? Prayerlessness. Bible inasema nini? Inasema nini about Luke chapter number 18 verse 1? The persistent widow ambaye alikuwa anatembelea judge kila siku auliziwe kwa watenzi wake, na vile dunia imejaa watenzi. Then he spoke a parable to them that men always ought to do what? Kuombewa ama kujiombea. Please. Men, a parable that men always ought to and not to lose what? To lose what? Kwa hivyo haijaambiwa, haijaandikwa ati men, he spoke a parable, men should go to their pastors to be prayed and not to refuse to go. Hiyo ni fashion yangu. But Bible inasema kila mmoja. Hata Paul was telling the was Thessalonica ya kwamba we do not nini? We do not cease to be prayerful. Tusikose kuomba. Akaongea hii parable ndio kila mmoja aombe. So every vessel in this house, you are accountable. Maombi, wewe uombe. Tembea wakati watu wanaomba. Na kuna wengine unaona mtu amekaa chini anauliza hii kipindi ya maombi itaisha saa ngapi? Hii boy kagai. Hii itaisha. Hata kuna mtu wakati wa kuhubiri unaona anajitoa polepole, ni kama ni mtoto ama si mtoto. Tunaonaga. Unatoka tu, unakula masaa, unakula matime ya time uende. Kuna wakati wa maombi unajipata tu, you don't feel. Lakini nakwambia usigojee jambo jipya lizaliwe kwako. Usigojee kuona ukienda levels. Usigojee mtu ambaye anaweza kuwa wa faida kwa community. Because you are a fainting vessel. Wewe ni vessel ambayo ina faint. Inazimia. Thank you. Inazimia. Angalia neighbor, uone kama huyu mtu anazimia. Na hujai kuona mtu kama huyu akiwa rafiki yako. Huyo mtu anazimia akiwa rafiki yako, hata wewe utazimia. Ukiona mtu akujagi kwa maombi sana, jihepe. Hey! Hey, utaanza hata wewe kufanya nini? Kuzimia. Kuzimia. Na hata kuna mtu aina hiyo atembee siku moja kwa maombi, anazima watu. Ndio ile mnasikia watu wakisema ateaga ni kama haijashikwa, ni kuzimiana. Ninakataa CCM kuwa fainting church. Nimekataa jamii zenu zikuwe na nini? Zikuwe zina faint. I'm talking to vessels. Na ninaongea mambo ambayo inaua nini? Inaua vessel. Kwa sababu kuanzia leo church itaenda marathon. Praise the name of the Lord. Prayerlessness. It kills the family, it kills the nation, it kills an individual, and it kills the church. Inaua. Unapata tu hiyo, hata ukiingia tu utasikia kanisa haiopi, unashindwa hata haitoagi. Imeshikwa. Niliwaambia nitasoma ine. Ya tatu. Na inakuanga mtiifu, mjue time yangu is almost. Leaning on your own understanding. You no longer trust in God. Hiyo kitu inaua vessel. Nao ni watu wale wanasemaga, wanakuja anakuambia, Gai, mimi nimevunjika moyo leo. Ulivunjwa na nani? Mimi nimevunjika, nimekufa moyo. Huyo ni mtu alikuwa na trust mtu, akaona huyo mtu kama amezimia. Ulikuwa trust yako haikuwa kwa Mungu. You are unajidanganya. Unaishi kwa mawazo ya kujidanganya ya kwamba nikiwa na ofasia mambo yangu itakuwa sawa.
Wakati utaona ni kama overseer hakuelewi, leaning on your own understanding. Wewe sio mtu ambaye anaamini Mungu, na hujawahi kuona ukiwa kwa kanisa, ukiwa kwa familia, and you are not understanding. Wewe hujui ya kwamba your trust is not in men. Na tunabarikiwa na Mungu through men to men. Anatubariki akitumia watu, na ni Mungu anachagua ni wagani anatumia. First of all, you have to put your trust in God, ndio aweze kujua category ambayo Mungu atakutumia. But wewe ni mtu yule, kwa sababu uncle yako ako sawa, hata ukiongeleshwa church usikii. Because ukimuitisha ngiri 10 wakati atakosa, hey, you are fainting. Pesa inakuwa nini? Saa hilo utanyimwa. Hiyo pesa ime faint, imezimia. First killing ni kutokutrust Mungu. Unaishi kwa mawazo yako. Proverb 3:5. Trust in the Lord with all my heart, with all your heart, and lean not on your own. Hao watu Mungu amewaweka hivyo. Hata kuna mwimbaji aliimba akasema hivyo. Mũngĩrathima mũndũ ũmwe wa nyũmba ĩno mũini. Hi my dear, nitakuja unifundishe kufanya hivi. Hata I can do good. Yeah. Hata wa nyũmba ĩmwe ya mwathe wake ya mami ti ũru kũgĩa na uncle mũtongu. It is not bad to have an auntie that is rich. It is not bad to have a sister that is rich. But don't put your trust on that person. Kwa sababu hata hiyo category wakati iko kwa nyumba overseer, hata umuongelesha na si maombi yako. Si yako inafanya, si ya Mungu, si Mungu. Because kuna vitu zingine wamebebanisha. Their trust is not into the Lord. Kuna vitu zingine wanarely nazo. They are leaning kwa vitu ambazo zinaweza wa disappoint any time. Come to the house of God. Trust in God. Oleka mama, wewe oleka, tutapatana huko. Oleka na uamini Mungu. Na usubmit kwa mzee, si ndio? Na ufanye nini ingine? Eh? Praise the name of the Lord. Yeah. Ni ukweli. Eh. Usikuje kanisa, hata kuna kategori ingine na hii ni ya huko kwetu. Hii si ya huku. Hii kitu nataka kusema si ya huku, ni ya wapi? Ni ana huko. Unakuja church because kuna giribiri hasijaguswa siko kwa hiyo problem basa ni ana huko. Huku hakuna. Ukita mtu ati wako na 2K, you are coming to church sasa ona ni heo hado nego na ni heo kato kamwe mnakaita nini? Nipatiwe kamweke. Because there are two. Hena mikware ĩrĩ tarĩ ĩtabunjĩtwo. Mamu sasa, you look smart. You look smart. Praise the name of the Lord. Lakini wacha hiyo mikware ĩrĩ thire Sunday ndagoka kĩ? Si tuongee. Inavunja feso. You trust God when you have money. And you trust God when there is no. Nirudie. Uamini Mungu wakati kunazo na hata wakati hakuna ufanye nini? Wakati amefungua milango umwamini na wakati hajafungua. Uende fellowship kama una na uende fellowship kama uko na. Tupende Mungu wakati wote. And that's why we tunasemaga that is good all the time. Let us not lean on our own understanding. Inaua feso. Inaua nini? Feso. Number 4. Number 4, fainting love. Upendo umezimia. Upendo umezimia. Inaua feso. Na upendo unaweza penda Mungu. Unaweza kosa kupenda Mungu na uweze kupenda watu. Ukitaka kujua feso ambayo inaenda mbali.
Ni vessel ambayo inapenda Mungu na vessel ambayo inapenda wanadamu. Sijui kama huku kwenu kuna watu kama hao. Lakini utaweza kuona mtu anachukia watu 99%. Lakini kwa ushuhuda utasikia napenda Mungu. Hata Bible inasema you cannot say that you love God and you don't love your neighbor. Na kuna msemo na shida nikisema, if there is something that God will continue to reward us when we are still living over here, it is to take care of your neighbor. Mungu akuage. Biblia inasema John 3:16, for God so loved the world, he gave his only begotten son, that whosoever believes in him. Kama unataka kupeagwa boga point every day, love your neighbor. Utaweza kuona mtu na si huku, mambo mengi nasema si ya huku. Utaweza kuona mtu anajitolea sana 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 kwa mambo mingi, lakini ukigusa wanadamu hataki kusikia. If kama kuna kitu Yesu atakusaidia nayo na akupende sana, penda mtu yule alikufia. Penda yule mtu yule alikufia. Hakukufia nyumba. Hizi nyumba nasemaga saa zingine ni kwa sababu kama saa hizi tungekuwa tunachomeka na jua. Tungekuwa tunanyeshewa. That's why we build the house of God. Lakini ukitaka kuishi hapa duniani na Mungu kila saa anakupenda, penda huyo. Na ndio nasemaga saa zingine naambiaga akina dada hapa, kila mtu achukue simu. Kama kuna mtu unaonaga chache na umuoni, call. Muulize, tuweza kuwa tunasema pokea na yeye anaisha. Before tuhubiri, pigia huyo. Tujue kama kila mmoja hata kama wako hape hape, they are sawa. And then tuendelee na neno. Akwambie kura yako kama alilala sawa. Kama ni mgonjwa kwanza tuwaombe. But kama kuna kitu ambayo imenisaidia hata mimi ni kupenda, upenda huyo mtu because alikufiwa. Hebu muangalie, murone mundu ucio wakwĩrĩirwo. Huyo ni mtu amekufiwa. Uhai ukatolewa. So chenye namba 4 kile kinaua sana vessel. Ni fainting. In fainting love. Upendo ambao umezimia. Na saa hii in the ukiangalia vile social media na vile taifa linaenda na si hii yetu ya Kenya, unaona tu kabisa watu wanazimia kwa mambo ya Mungu. Na once watu wakichukia mambo za Mungu, ni kumaanisha hata ya watu iko je, watu wataanza kuchukiana ovyo because hiyo kitu imeanza juu. Please, kanisa la CCM, CCC, nisigana. Pendaneni na mpende Mungu. Ninarudia tena, pendaneni. Ukienda kwako kwa nyumba, wacha kupenda watu wengine. Na wengine unaona hata huyu yule anakusaidia. Yule mtu umeweka kwa nyumba unasema ni msaidizi wako, mpende please. Huyo shamba boy mpende. Na mtu unaweza jua aje mtu anakupenda? What do you do? Ni kitu gani unaonaga ndio uone mtu anakupenda? Ni nini unaweza fanyiwa overseer uone watu wa church hii wanakupenda? Ni wewe nauliza overseer. Ni kitu gani hao watu? Juu wao ni watoto wote wako na wengine hawajakuja. Ni wengi. Ni nini wanaweza kukufanyia uone kabisa this church inanipenda? Eh? Ati gift. Pigieni overseer anasema gift. Ai, hakuna gai. Unajua kuna kitu mtu anaweza kukufanyia uone kabisa huyu mtu ananipenda. Na acha nikwambie overseer, acha kusema hivyo. Unaona saa ile mnafanya, you run the vision. Una understand the vision. Unaelewa kile aliambiwa na Mungu na unamsaidia. Huyo mtu ndiye anakupenda. Unaweza letewa milioni na ni mtu anakukatia chini. Yule mtu nasemaga ana understand vision ya vision carrier. He is the vision carrier, you are the vision bearer. He is the carrier. Wakati utaielewa, overseer anapendaga hii.
Overseer anapenda hii, Reverend Rabo anapenda hii. Those are the people that loves you. Wengine ni madoido. Naona mtu anajikuna hapa. Hey, all the time. Kutoka leo ndio tujue kwamba tuanzie hapo. Elewa this vision. Inaenda wapi? Inatakaje? Mungu alimwambia nini? Those are the kind of people that love God, because vision tena si yako. Vision siyo yako, hii ni ya Yesu. Wewe you are just a custodian of the vision. So wakati mtu anaelewa hiyo maono, hata ukisikia watoto wako wanaelewa maono yako, what do you think? Unajua madam angeenda kutembea na wasichana, lakini akaamua naenda na mama because anaelewa what I do, anadhamini what I do. Hey, come on. Praise the name of the Lord. Mababas, ukiona mke wako anakufua, anaelewa maono yako, hebu lakini ukiona zile vita ziko kwa boma, hiyo ni ya huko. Mkitaka kujiiba kidogo mkuje ile, kujeni. Ukiona zile vita tuko nazo because kuna mmoja hajabuy vision ya mwingine. Mwathani agocwo. Are we together? So if you can understand, sasa ninaongea as a church point of view. Nikiangalia mtazamo wa kanisa, kuna mtazamo wa familia, kuna mtazamo wa taifa, na kuna mtazamo as an individual. Let's love God and let's love people. Tupende Mungu na tupende nini? Na tupende watu. Hallelujah. Glory be to God. Yeah, fainting love. Nataka tuweke kidogo story moja. I'm winding up. Yeah, niko na dakika kidogo tu. Tuwekewe John 21. John 21. Hallelujah, Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Msinichukie, munipende. Hey, na tupende Mungu. After these things, this is Jesus. This is the man called Peter and Jesus. There were about 7 men in this story. Na najua maybe sometimes waza kuwa hujaisoma vizuri ama kuikalia chini vizuri. But the Bible says after these things, I'm still talking about the vessel. Because you are vessel. Peter was a vessel. Na aliachwa abebe maono. Mwanaume ambaye alichaguliwa na Yesu among many men. Akaambiwa wewe juu yako Peter. Matthew 16:18, nitajenga kanisa na malango ya kuzimu haitaiweza. Na ndio ninakuja kusema leo, malango ya kuzimu ya hii church haitaiweza. Nasema milango ya kuzimu because there is a vessel. Kuna vessel ambayo Mungu amechagua. Praise the name of the Lord. Hey, pray, technical team, you are not going to faint. You are not going to faint. Nasema you are vessels. Na najua kwa kila kikundi wa mama, praise and worship, protocol, hospitality. Najua from today mutakuwa na mtaendelea sawa because you are vessels. So after these things Jesus showed himself again. Kwa hivyo alikuwa amejionyesha mara kadhaa. Luka anasema alijitokeza mara 11. Lakini John anasema mara 10. So tutawaacha hivyo, watatuambia tukifika mbinguni because waliendaga. Lakini alijionyesha. Ukiona again, alijionyesha. After these things, Jesus showed himself again to the disciples at the Sea of Tiberias. And in this way, he showed himself to the vessel. Unajua saa zingine tuna faint. Saa zingine tuna faint. Lakini Mungu anajionyesha. Please. Wacha kusema nasikia moyo wako una kufaint ni kwa mwanadamu. Huyu ni jamaa alikuwa na Yesu hapa kwa hapa. Biblia tuendelee. Simon Peter, Thomas, called the twin, Nathaniel of Cana in Galilee, the sons of Zebedee, the two others of his disciples were together. Walikuwa mahali pamoja pamoja. Ukumbuke ya kwamba saa hii Yesu ameenda. Ameshinda kifo na amefanya nini? Ameenda mbinguni. Na hapa jamaa ambaye aliachiwa kanisa amefaint.
Akaona, akakaa, akaona yule alikuwa wanafundisha kufanya kazi. Akaona kama siku zimeyoyoma. Ninajua kwamba hata wewe unataka una faint. Sasa nataka kuendea moyo wako. Ninamalizia na kukuendea wewe vessel. Kwa sababu lazima usimame kwa position. You will stand as an vessel. Yesu hakuchoka, akatoka mbinguni. Hey, na leo nasema neema ya Mungu ikupata mahali uliko. Hey, am I talking to a fainting church? Sisikii amen. Sisikii niaje. Simon Peter said to them, imagine a vessel overseer. Ukira no athigitha kakuririo uria warĩithagia. Lakini nashukuru Mungu Reverend, umevuka watu kuonyesha kazi imeanza. Haja faint. Overseer ameniita hapa kwa sababu anasema haja faint. Kazi lazima ifanye nini? Iendelee. So they say to him, we are going with you also. Imagine. Wakati vessel imefaint. Now this one can go in levels. Waza kuwa mama na ume give up. Sasa zingine ume give up na unasema nimerudi kwetu. That is a mother that is fainting. Unachaguliwa kuwa kiongozi kwa kikundi fulani. Whether mzee au kijana au youth. Imagine you kijana akifaint. Wengine wanasema tumefaintiana na tumezimia na wewe. Ndio unapataka kikundi kimzima. Kama kiongozi amezimia, wote wanafanya nini? Leo hatueti kwaya. Nani kiongozi wa kwaya? Ako wapi kiongozi wa kwaya? Ako wapi? Ako ametoka nje. Mnanielewa? Wakati kiongozi ana faint, wakasema tunarudi na wewe. We are going with you also. Na kama wewe ulikuwa kwa hiyo kikundi na leader wenu ame faint, unarudi nyuma kwa sababu you are not grounded. Haukuwa umeingia kwa maono. Haukuwa umeingia kwa upendo wa maono ya hii kanisa. Sidhani vile mtu mmoja atatoka wengine wazimie. You are supposed to stand strong. Am I talking to somebody today? Yeah. Na ndio naona kanisa, we don't have so many mega churches, we don't have church that is healthy. Tunakuwa na church ambayo haina nini? Because kila saa unashikilia watu kama mawe. Wasivunjike, wasichomeke. Always fainting. They went out and immediately got into the boat. And that night they caught. They caught. Ukifaint nakwambia ni wewe unatoka hivyo. Unatoka kwa kikundi ukifikiria ni watu una anasema muheria. Ama unaumiza. Unajipata tu umetoka na hiyo hali. Hata uende uweke biashara. Unaweka biashara hata nayo inazimia. Please. Inazimia. Wewe unashindwa hii roho nilitoa wapi? Ulizimia kwa madhabahu. Ulizimia kwa mambo ya Mungu. Ulizimia ukapeleka hiyo roho kwa watoto wako, kwa mzee, kwa mama. Kwa sababu wewe ni mtu ambaye amezimia. Lakini today I'm not talking to a person that is anazimia. Ninaona watu wanaendelea. So, but when the morning had not come, matiategire. Matiekire atia? Tondu mundu uria wathiaga gutega nĩafaintĩte already. So alipeleka ile roho kwa mto. Ni utwarĩte roho wake wa kuzimia kwa mto, kwa biashara. Tuna shida kwa line watu ukiwaombea biashara ikuwe sawa. Itakuwa sawa aje na ulizimia? Si mnaona ile problem tuko nao kama pastors? Because hata yule unaombea alizimi, unamuulia what is the root cause of this problem? Na ndani yake alizimia. Biashara nyingi imewekwa na watu wamefanya nini? Wamezimia. Toa zinaikiwa na watu, unakuta hiyo toa imezimia. Tunasomesa watoto wamezimia.
Please. But when the morning car had now come, Jesus stood on the shore. Mzee ni wa nguvu. Yesu. Na ubasia tutamhubiri. Ni wa nguvu. Imagine alijua wamelala kama hawajatega. Akasema afadhali nirudi. Jamaa wangu amefanya nini? Amezimia, na amezimia na kikundi yote. So he had to go back. Lakini nakwambia Peter aliponyea kidogo. Let me tell you the truth, overseer. Kwa sababu kama hao majamaa hawangesema tutasimama, kungekuwa na another appointment. Kwani God alifanya nini? Wakati Adamu alizimia, what happened? Si alimfukuza? Alimtoa kwa shamba. Alafu akaanza kutafuta mzee na akapata Abraham. Hata kama alikuwa tasa, alijua huyu nitarekebisha. Please wazee, tusizimie. Tusizimie. Wamama tusizimie. Viongozi tusizimie. Na usifurahie saa ile kikosi ama watu wale unaokosa wanazimia na wewe. Please, it will be dangerous for your life. Yet the disciples did not know that it was Jesus. Hata ni mamuriganĩirwo, it is only a few days. Lakini wamesahau ni yeye. Hata hawamjui. Then Jesus said to them, hiyo ni mstari wa ngapi? Watano. Then Jesus said to them, children, mpaka nawaita. Walikuwa watoto kweli? Were they children? Children, have you any food? Mpaka wanaulizwa swali ya utoto. Maji hiyo swali inaulizagwa nini? Level gani? You can imagine mahali Yesu aliwaweka. Akawauliza, makauliza mko na chakula? They answered no. A stranger. A stranger. Jesus became a stranger for some minutes. Stranger anawauliza watoto, muko na chakula? Kwa sababu mumesha faint. Ni watoto. A stranger. Yesu hata hakuwasalimia pia, nimekuja, I am the son of God, I've resurrected. Oh, nilishinda kifo, ni mimi. Alianza na kuaddress watoto. Na ndio unaonaga saa zingine tuna kazi tunafanyanga. Wakati umekosa kosa kukuja church, tunafanya nini overseer? Reverend hiyo najua unafanyanga. Unaenda huko kwa kumtoto. Unaenda wapi? Nyumbani kwa mtoto. Kama ni overseer anachukua simu aongeleshe mtoto. Kari kiotoka ka. Ukiona niyo ni thimu huragirwo ĩyo. I wish ninajua Kimasai niongee hiyo sentence na Kimasai. Ukiona kuna kasimu unapigia yako kanini, kwa nini hukukuja? Hebu angalia neighbor uone kama anakuaga serious. Uone kuna simu inaulizwa mzee. Sijakuona church siku wiki mbili. Guy, jiite children. Wamama children. Unaulizwa ni jambo gani? Hiyo ni food. Hiyo kitu imefanya usikuja wapi? Unaiangalia unaona ni kitu ungekuja kabisa kwa bishop, I mean kwa overseer. Na umwambie overseer, there is something that is not working. How can we go about it? Hao ni watu hawaja faint. Mtu haja faint anaenda kwa leader wake. Anamwambia this and this is not what it is not working. How can we solve it? Na maisha iendelee, kwa sababu hata uchange church, utaenda hiyo church, hata kwangu kuna shida kubwa kuliko huku. Aki, usijaribu kunifua juu kwangu ni kubaya. Kwakwa ni kũruge gũkũ. Kwanza nitie kwaya na nikuje kitambaa. No nĩguo kũrĩ. Utatoka hapa uende church ingine inaisha. Nyinyi hata mlikuwa 75% kuzimia. Uende ingine iko 90. Eh? Please, jiwekee percentage.
Hiyo church una church uende. Hey, unatoka church ambayo iko ite kitu haijazimia. Unaenda kanisa 35%. Ukienda tena nako unaangalia hai. Imagine utaenda church tatu kuwe pagan. Because sasa kule ulitoka saa zingine watu usikia si kama siendi huko. Unajipata umepotelea somewhere. Please, people of God. Then Jesus said to them, "Children, have you food?" They answered him, "No." After kumwambia no, namaliza tusimame. And he said to them, "Cast the net on the right." No, oyo stranger. Stranger still. Anawaambia ekeni mkono wa kulia. Kwa sababu alienda kuwaamsha kutoka kuzimia. Yesu alitoka mbinguni kuamsha. Kanisa yake ilikuwa imeisha ofasia, hatujali. Mungu anatuamshiaka. Hey! Yesu anatuamshiaka. Kwaya ikizimia Mungu anaiamsha. Wamama wakizimia anajua vile atafanya. Wazee wakizimia anajua jinsi. Familia yako ikizimia anakuja. Nasikia mzee amegongwa kikazi ingine hapa unashindwa, gosh. Nani leo anasema Mungu niamshie familia? Ulifanyia Peter. Biashara yako inahitaji nini? Kuamushwa. Kanisa zitaamushwa. Hata watu waseme nini? Hey, watumishi wa Mungu tunakuwa na kazi ngumu. Lakini Mungu anatusaidia. So akasema nini? And he said to them, "Cast the net on the right." Instruction. Nasema instruction. Hey, side about and you will find some. So they cast, and now they were not able to draw it in because of the multitude of sea or of fish. 153 pieces. Itega rĩmwe. Therefore that disciple whom Jesus loved said to Peter, yule mtumishi ama disciple ambayo Yesu alikuwa anapenda, si mnamjua ni nani? Imagine hata Peter hata anaachiwa kanisa lakini ninaongelesha kanisa kweli. Yule aliachiwa kanisa hata hajatambua ni nani? Ni Yesu. Lakini John akamwambia, na kweli hii jamaa huyu. Now, hey, therefore that disciple whom Jesus loved said to Peter, "It is the Lord." None when Simon Peter heard that it was Lord, he put on his outer garment, for he had removed it, and plunged into the sea. Wakati aliambiwa huyo ni Yesu, hai, Peter hakuamini. Overseer, hata mambo ikae aje, hatutoi nguo. Hatutoi. The man had removed his cloth. Hiyo ni kumaanisha kuna saa tunatupiliaga wokovu. Wokovu, our salvation is a garment of salvation. Wakati mwingine unasikia mtu amesema kikitu, hey, mimi nime give up. Mimi nimesikia ni kama na mimi hata sitaki mambo ya church. Mimi na watch TV. Mimi sijaacha Mungu. Sijaacha Mungu, ni nini nimeacha? Eh? Kwani hamuongei? Nini nyinyi mnaongea? Kwani hizi vitu zinasemwa na watu? Na hakuna mtu wa shetani, wote ni wa Mungu. Shetani hana mtu hata moja. Hata moja. Hata yule unaonaga kama ni wake si wake, hakuna. Nao wale wanaongelea Hebrews 10:25 ni kina nani? Ati do not forsake the assembling of togetherness, as the manner of some is. We continue to encourage each other as we see the day approaching. Kwani ni kina nani hao? Isaia anaitabiri katika Isaia isi 3 ama 2. Ati nao watu wataitana, kujeni twende kwa nyumba ya Bwana, mahali pale tukafutishwe. Ni wapi huko? So kile kimesalia. Hata Yesu wakati alikuja in the Beatitude, Matthew 5, kitu moja alichukua disciples akawapeleka kwa mlima akawafundishe. Hakuna mahali pengine unaweza fundishiwa isipokuwa in the house of God. So ukitaka kujua step namba moja ya vessel inadidimia, anaanza excuses na tusi mwingine, na hata anti yangu aliumwa na punda, anti yangu aliumwa na punda, ndio siku kuja church, angasiafu iliingia kwa nyumba, Konokono niliona ate ukianza kusujua pesa inazimia, ni my excuse. Hata kasijui niliamuka, unajua niliamuka, anga niliamuka anga sijui masikio yangu nilikuwa naisikia kama iko mbele ya mdomo. So nikashindwa, yaani excuse hasina miguu. Jua you unazimia. Resist the devil. James chapter number 4:7. Resist the devil and he shall flee away. Mbinguni si ya watu hawajashinda vita. Mbinguni ni ya those who are called more than conquerors. Kwa sababu kuna vitu umeshinda katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. My time is up. So katika jina la Yesu. Yesu akarejesha nani? Akarejesha Peter. Akamrejesha. Na kutoka saa hiyo unaona akimuuliza maswali, do you love me? Tend my sheep. Sijui anamuuliza. Anamuuliza tend my sheep kuonyesha upendo ule nilikuwa nasema. Akamuonyesha kile vision. Alirudi kumuuzia vision. Hebu tuwekee hiyo mstari tusimame tuombe. Twende hiyo ingine. Wakatabua wakajua ni Yesu. Twende, twende. Nataka hiyo first. Wachana na kuchoma nyama. Hata Yesu anatuchomea juu ya kuturudia. Anatuchomea nyama, anarejesha kazi, anarejesha marriage. So when they had eaten breakfast, Jesus said to Simon, akapunika yule ile feso, the kiongozi. Viongozi muko. Viongozi muko. So when they had eaten breakfast, Jesus said to Simon Peter, Simon, son of Jonah, do you love me more than this? Unaona alirudi wapi? Kwa hivyo upendo wazazimia na ujipate umerudi nyuma. Paul alikuwa ameathirika na number 4. Akarudi kutega. Akaulizwa, do you love me? Jonah, Simon of Jonah akasema nini? Alisema nini? Yes, Lord, you know that I love you. He said to him, feed. Feed my. Tuendelee hiyo ingine. He said to him again a second time, Simon, son of Jonah, do you love me? He said, yes, Lord, you know that I love you. He said to him, tend my sheep. Na najua alikuwa anamtingizia hivi. Kuna kitu, kuna kazi, kuna jukumu umepewa hapa. Umepewa kwa kanisa, umepewa kwa nyumba, uko na jukumu umepewa. Lakini tekeleza hiyo jukumu. Usifanyange kila siku. Huu ni mara tatu alirudiwa kuulizwa. Na labda wewe uko ya 50 something ama 100. Ona vile madam vile anacheka because anajua hata yake hesabu ni kapi, ameulizwa kwa wapi. And he said to him, Lord, you know all things. You know that I love you. Jesus said to him, feed my sheep. Naomba tu kwa ruhusa ya ofasia na left. Kama unaongoza any department, kwetu tunaziitaga wheel, ni magurudumu. Kama unaongoza gurudumu yeyote church hii, simama. If you lead any department, kwa ruhusa yako, simama. Oh my goodness, these are good people. Oh God. Thank you. Kama unaongoza any department, that is a wheel. Kuna kitu unaongoza. Ninataka kukuombea neema ya kutokuzimia. Usizimie. Na usifurahie saa ile unaona umezimia, wengine wanakufuata. Leo nakuombea neema. Utaongoza hiyo kikundi. Mungu atakutia nguvu. Mungu atakupatia miaka mingi ya kuishi. Mungu atakupatia hekima. Mungu atakupatia resources. Mungu atawafungulia milango. Viongozi Mungu atawatenda mema.
Na leo nakuombea unapotoka kwa ibada ya leo, vile Mungu alitembelea Peter na kukapatikana provision, nasema leo, kuanzia leo mtakuwa unique. Hey, ninaisikia ndani yangu. Kuna wengine hapa wanapitia vita overseer, inaisha leo, vikwazo zinaondoka leo, mtaongoza vikundi kwa ujasiri, neema na mafuta ya Mungu itakuwa juu yenu. Kwa heshima kubwa, tokea tu, I just want to use 1 minute. Siwaguzi, just karibia mbele za Mungu. Karibia mbele za Mungu kwa madhabahu. Oh my goodness. Let heaven witness this. Let heaven witness this. Na kama uko na hitaji na kuna kitu imekuwa ikikuchelewesha kwa maisha yako, as you read God's people, naomba leo Mungu akupiganie. May God fight your battle. May God fight your battle, leaders. I know it is not easy to lead people, but mukisaidia overseer na ref, mafuta ya Bwana iwe juu yenu. Hey, hey. Naomba nguvu za Mungu siwe juu ya maisha yenu. Kuna mmoja anahitaji kufunguliwa mlango hapa. May God open that door for you. Nasema Mungu akufungulie hiyo mlango. Ukuamuke kuanzia leo. Jesus today has come for you. Leaders. Mutatumikia Mungu bila matatizo. Mutatumikia Mungu bila magonjwa. Mutaongoza watu wa Mungu bila kilio. Jesus. Mimi kazi yangu ni kuwapeana mbele za Bwana. Inayarikariba ni kuwapeana mbele za Mungu. You be unique. Mutakuwa watumishi unique. Naitisha mafuta kutoka mbinguni. Shirira bakaya rama. Na wafukurishia mirako. Hamutazimia. You are not going to faint. Ninawaangushia neema. Neema. Shariba ya darababoza. Shatarababaza. Grace. Grace. Viongozi, may God keep you. May God bless you. May God fight your battles. May God elevate your life. You are vessels. And today I decree that you are vessels of honor. Before the end of this year, milango itakuwa imefunguka. Mambo makubwa itafunguka kwa maisha yenu. Naingia kwa familia zenu. Naondoa kila matatizo. Naondoa kila fujo na magonjwa. Ninaondoa anything inaweza zuilia mtumikie Mungu kwa ukweli. Baba wabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki wapendwa. God bless you. I surround you with the blood of Jesus. And I declare you are lifted. And may God continue to honor you. Na siku zote ukitakapokuwa na shida, Mungu atakuja for you. Vile alifanya wakati wa Peter, he will come in for you. Kwa sababu mwanadamu ni wa kupungukiwa. Nasema every time you are in need of something, Jehovah God will do something new in your life. I bless you and I declare special blessing upon your life. Peace of God, Peace of God. Peace of God. Nasema always heaven to open for you in Jesus' mighty name. Amen and amen. Naomba msonge pale kwa left. Kaeni pale. Simameni niwaombee. Simameni pale na overseer. You are such special people. And I know the overseer loves you. Simameni hapo na overseer. You are such an amazing. Ninapoombea wapendwa, muinue mikono kwa sababu wale watu mnaombea mnaridi wako pale. Watu wa Mungu, please let us obey these people. These leaders, wacheni tuwatii. Wacheni tuwasaidie kazi. Wacheni tuwarahisishie kazi. Na kazi ya Bwana itakuwa sawa katika jina la Yesu. Ninajua unaangalia unaona kiongozi wako ako pale. Msifanye wateseke. Msifanye waliage. Msifanyage washindage mpaka overseer na pia anashindwa kuenda kama kule tulishinda na manga. Kwa sababu kuna kikundi moja hapa haiendi sawa. Please, I urge you. I urge you in the name of Jesus. Mnakutana vile mnakutana na viongozi wenu na mnawarahisishia kazi. Leo nasema inua mkono mbele za Mungu. I bless your life. I bless your family. I say I bless your family. I bless your business. I bless your spouses in the name of the Lord. And as you continue in the service of the kingdom, may Jehovah God lift you. Na nimeacha nimetangaza ya kwamba hii kanisa inaenda mbali kwa neema ya Mungu. Na I declare you are blessed and there is no repercussion, no demonic attack, no counter attack. Na ninasema hakuna roho ya revenge, no premature death, no attack of the devil katika jina la Yesu. Nasema watumishi wa Mungu, watu wa Mungu, all members, may God continue to bless you as you continue to service and even to support these leaders in Jesus' mighty name. Thank you so much. Thank you so much. May God bless you. May God keep you. Na kama kuna muujiza ulikuwa unahitaji kwa kazi, Mungu akutimizie. If there is any need in your family, nasema leo Mungu akutimizie. Mungu akutembelee. And may Jesus come in for you katika jina la Yesu. Na hii baraka ni yako, uende nayo. Nasema hii ni yako, enda nayo, utimiziwe na Mungu na akutende mema. God bless you. God bless you. To overseer and left, may God keep you. Mungu awapatie maisha mengi na utakuwa na watoto about.